E bwana, ukisikia mahaba ndindindi ndio haya sasa ya mwanamuziki Harmonize na Mama Pao, yani Kajala. Nadhani unafahamu kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa walisha date, yani waliingia kwenye mahusiano kwa muda fulani hivi, na baadaye wakamwagana, kila mtu akaangalia michongo yake ya hapa na pale, au sio? Lakini wakaja kurudiana kwa mara ya pili mpaka Harmonize aliamua kuweka bango maeneo ya Kinondoni Manyanya. Bango lilivimba pale, nadhani wengi mliona, na walivishana pete, yani Harmonize alimvisha pete Kajala. Nadhani wengi mliona Kajala alimwaga machozi akivishwa pete na mwanamuziki Harmonize, lakini baadaye wakaja wakabwagana. Hiyo ni mara ya pili mtazamaji. Hiyo ni mara ya pili. Walibwagana na kila mtu aliamua kutoa siri za mwenzake. Baada ya kuachana, Kajala alizungumza vitu vingi sana wakati yuko pale Konde Gang akiwa chini ya Harmonize kama mpenzi wa Harmonize. Lakini pia Harmonize alimwaga siri nyingi kweli kweli, na ikapelekea Harmonize akaachia nyimbo za vijembe na nini, akizungumza mabaya ama akizungumzia mabaya yote ya Kajala kipindi wapo kwenye mahusiano. Na Harmonize alizungumza kwamba alishawahi kujenga, yani alianza kujenga ukuta, yani fence nyumbani kwa Kajala, lakini walivyoachana ile fence haikuendelea mpaka leo. Sasa ndo kama hivi tumeona comeback ya mara ya tatu, Harmonize na Kajala wanakwenda kurudiana kama mnavyoona mtazamaji kwenye hiyo picha, na tumeona Harmonize ameachia nyimbo. Hiyo ni nyimbo ambayo inahusu Harmonize namna anavyompenda Kajala, na amezungumza ama ameimba mle ndani, anasema kwamba nampenda, ukipenda muite muite mkatashombo ama muite ndimu, na akasema kwamba nampenda na ninamheshimu pia. Lakini bado sijaona comment ya Marioo pamoja na mtoto mwenyewe Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Wawili hao bado hawajasema chochote, yani hawajatoa comment yoyote kuhusu comeback ya mara tatu kati ya Harmonize na bibie Kajala. Lakini nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anaitwa Abdalla, anasema kwamba kiukweli Kajala ni bibi, anapaswa tulia ama atafute level zake, asikubali kutumika na mwanamuziki Harmonize. Kama hivyo anaimbwa kwenye manyimbo sijui na nini, mwisho wa siku huenda kukawa hakuna chochote ambacho kita happen zaidi ya kutumika. Hizo ni comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wamezitoa baada ya kuona hiyo picha ikimuonyesha Harmonize na Kajala. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma John, anasema kwamba kiukweli namuonea huruma mwanadada ama mwanamama Kajala, ni sawa kabisa na age ya mama yangu mzazi, lakini vitu ambavyo anavifanya ni tofauti kabisa na age alionayo. Kuna muda ama umri ukifika, kuna vitu kivifanya vinakuwa vinapendeza kwelikweli na vinafunza jamii pamoja na watoto kiujumla, lakini vitu ambavyo anavifanya Kajala ni vitu vya kitoto kwelikweli. Hata watu sidhani kama wanajifunza kwa kitu ambacho Kajala anakifanya, yani kudeti na kijana mdogo kama mwanamuziki Harmonize. Nadhani wengi wa mnaona namna wanavyoshikana wakionyeshana mahaba, lakini Harmonize ni kijana mdogo kweli kweli na wala hapaswi kabisa kumgusa wala kudeti na bibie kama Kajala. Hizo ni comment ambazo mashabiki na wadau mbalimbali wanazidi kuziandika ama kuzitoa baada ya kuona Harmonize na Kajala wanarudiana kwa mara ya tatu. Ni kitu ambacho bado wengi wanashangaa kwelikweli na kujiuliza maswali mengi kwelikweli kwamba hii ni nini, ama ni utoto ambao wote wanaufanya kuhusu maisha na mahusiano kwa ujumla. Lakini pia nimeona kuna jamaa moja anasema kwamba anaitwa Anaitwa Jofu anasema kwamba kiukweli namuonea huruma Paula kwa hiki kitu ambacho anakifanya mama yake mzazi. Kama hivyo unavyoona ni jambo moja la aibu kwelikweli na wala halifundishi. Hizo ni comment ambazo mashabiki wanazidi kuziandika baada ya kurudiana kwa Harmonize na Kajala kwa mara ya tatu. Lakini pia Harmonize anasema kwamba hata waseme lakini usiku watalala, yani watasema mchana na usiku watalala. Watazungumza mengi kwamba Harmonize na Kajala hawaendani, lakini ndivyo hivyo unavyoona mambo yako on fire, na ukiangalia pale tayari kuna ua linaonyesha kwamba wawili hao mambo yako on fire kinoma noma kama pete na kidole, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa DJ Jackson anasema kwamba yeye ni DJ ambaye muda mwingi anafanya kazi maeneo ya Mbezi Beach kwenye pub moja hivi, lakini anasema kwamba kiukweli Harmonize na Kajala sidhani kama kuna jambo ambalo wanalifundisha ndani ya jamii kulingana na vitu ambavyo wanavifanya ni vitu vya kitoto kweli kweli. Sidhani kama kuna jambo la kujifunza hapa, yani ni utoto ambao haujawahi kutokea kwa baadhi ya wasanii ambao wamechonga njia ya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yani kwamba wasanii wa zamani hawakuwa na ujinga kama unaofanyika ama kuendelea kufanyika na wasanii wa sasa. Unakuta msanii wa sasa akiamua kutoa nyimbo mpaka mtaje mtu fulani, wakati wasanii wa zamani hawakuwa na ujinga kama huu ambao unafanyika na vijana wadogo wa sasa ambao wanajiona wao wanaojua muziki kuliko wasanii wa zamani. Ni vyema wasanii wa sasa wajifunze mienendo ama nyayo walizopita ama walizoonyesha wanamuziki wa zamani kama kina Juma Nature, Mheshimiwa Temba, wakina Chege Chigunda, wakina K.R. Mula, lakini pia wakina Matonya, wapo wasanii wengi wakina nani Banana Zorro, wote hao wapo wasanii kama wakina Benny Paul waliimba ngoma kama Sofia Sofia. Wapo wasanii kama kina Bere 9 waliimba ngoma Sumu ya Penzi. Hao wote walikuwa ni wasanii ambao walikuwa wanaimba nyimbo zinazojenga na kufundisha jamii tulionayo kwenye taifa letu la Tanzania. Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa huyu jamaa anaitwa Sospeter, yuko pande za Dom. Anasema kwamba kiukweli na appreciate kinachofanyika kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini kuna baadhi ya wasanii wanafanya utoto ambao hauna manufaa yoyote kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia ningetamani mtazamaji na wewe udondoshe comment hapo chini kuhusu comeback ya tatu Harmonize na Kajala. Nini ambacho mtazamaji unatamani kuzungumza? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, au sio?